Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Zuchu ameweza kuona majibishano kati ya mama yake ambaye ni Khadija Kopa pamoja na Mwijaku, na nadhani tumeshakuletea, tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba unapata kila kitu ambacho walikuwa wanabishania Khadija Kopa pamoja na Mwijaku. Na yote hayo ni kwamba Mwijaku kitu ambacho anakitaka kutoka kwenye familia ni kwamba Khadija Kopa akae na Zuchu amwambie kwamba zinaa ni dhambi kubwa kwa Mwenyezi Mungu, inapaswa aolewe na sio kufanya zinaa. Lakini Khadija Kopa akasema kwa kitu ambacho Mwijaku ameweza kukiongea mbele za watu sio hekima, kwa sababu laiti kama angelikuwa anataka kufikisha huo ujumbe wake, anadai Khadija Kopa kwamba mimi na wewe Mwijaku tunakutana daily, kwa nini hukuwahi kuniambia? Kwa nini unaenda kukaa kwa waandishi wa habari kutafuta sifa? Kumbe unakera familia za wenzako. Unaona bwana kwamba unaenda kukaa kwenye waandishi wa habari na kuanza yule Zuchu anazini, Zuchu anazini, Khadija Kopa ameruhusu, anasema ndoa sio dili. Unajua zile. Sasa kama kuna huu hapa ujumbe ambao Khadija Kopa aliweza kuandika, anasema kwamba hukutaka kunifundisha, ulitaka kunizalilisha. Kama ulitaka kunifundisha, si tunakutana, si ungeniambia? Mbona hujaniambia umekwenda kukaa kwenye waandishi wa habari na kunizalilisha? Alama za mnafiki ni hizo na wewe uko nazo. Anasema kwamba kutaka kujionesha kwa watu, anasema wewe mtu akikaa akaanza kuitusi familia yako mbele za watu utajisikia vizuri? Yule mimi ni mwanangu, sikumuokota mbuzi wewe. Na yeye pia ni binadamu, yule anakosea. Mbona humwambii? Mwambie, huo ndo ustaarabu. Hata Mungu hapendi watu wanaojionesha kwa fahali. Anasema kwamba wajibu wa wanadamu au wa mwanadamu, mwenzio akikaa uchi mfunike. Unaona bwana, so hivyo ndivyo ambavyo majibishano alikuwa ni marefu sana. Sasa Zuchu baada ya kuona kwamba mama yake anaingia katika vita na Mwijaku, alafu ni kwa sababu yake Zuchu amedai kwamba atahakikisha Mwijaku anajuta katika hili. Zuchu anakuambia atahakikisha Mwijaku anajuta katika hili, ambapo Zuchu amekuja na kusema kwamba huyo Nasibu anawauma, utasema sijui nimeshinda kombe gani yani, au sijui mnamuonaje, ili hali ni binadamu tu wa kawaida. Kwenu hakuna wazinzi Mwijaku, kwenu hakuna wazinzi? Anasema hujamaliza kuzungumza nao hao mpaka ukamwongelea mama yangu kwenye presi. Walai, I will use every single pen in my account. Walai, nitakutolea mfano Mwijaku. So hapa unaona Zuchu anaapa kwamba I will use every single pen in my account. Walai, nitakutolea mfano Mwijaku. Atatumia kiasi chochote cha fedha ile kumfunza adabu Mwijaku. Unaona bwana, anasema kwamba zungumza kabisa na mabosi wako wanaokuweka, na mimi nitazungumza na huyo unayesema wewe tumfate. Walai, nimekuacha mno, ila kwa hili la mama yangu itakuwa fundisho kwa wenzako. Utakuwa fundisho kwa wenzako. Kwa huyo ni Zuchu, unaona ameweza kuchukia kwelikweli, na anamwambia hapa Mwijaku kwamba katika hili walai watalaumiana. Katika hili lazima Mwijaku aende akaozee Segerea. Unaona bwana, lazima Mwijaku aende akaozee Segerea. Huyu akaja akasema kwamba ila kuna watu jamani wanapenda kuona wenzao hawana furaha kwa vitu vya kijingajinga, tunakuvunjiana heshima. Mzazi wa mwenzio unajibishana naye hivyo, haijakaa poa aisee. Unaona bwana, huyu akaja akasema kwamba ila Zuhura katafuta pa kutolea hasira zake bwana. Mbona Mange Kimambi hakumjibu kama hivyo? Na huyo Khadija Kopa mbona hajatukanwa? Au kuna video nyingine? Kosa la Mwijaku hapo ni kutaja jina au kwamba kosa la Mwijaku hapo ni kutaja jina au kwa nini wasimfunge Mange Kimambi aliyesema mama yake alikuwa anafanya mambo machafu na kina mzee Yusufu? Anasema ila yeye akasome India. Yeye anasema au kwa sababu dada Mange yupo Marekani nini? Yakaja akasema kwamba kuwa na akiba ya maneno, kila mzazi ana tabia zake za ujanani, hata wako pia ukiambiwa za kwake utabaki mdomo wazi.
Yakaja akasema kwa kweli mwenzangu, kwa sababu kwamba sio mimi my dear, ni Mange Kimambi ndo huwa anasema hivyo. Anasema na huwa siamini Mange 100%. Main point ya kuchukuliwa hapo ni kuwa Mange Kimambi ndo kamtukana Khadija Kopa, hajachukuliwa chochote, maana hayo matusi na Mwijaku kumshauri tu, hata kama alikuwa anaongea na matani na kejeli pia, mimi naona kamshauri tena vizuri tu, ila cha ajabu baada wakamgombeze Mange Kimambi, wanadili na Mwijaku ambaye kaongea maneno ya kawaida tu, na hiyo ndo dhamira ya kuorozesha tusi alilolisema Mange Kimambi. Yakaja akasema kwamba hawajui maana ya wazazi aisee. Yakaja akasema kwamba Mange Kimambi anajificha Uingereza, huwezi kumshtaki mtu akiwa nje ya nchi yako, so ni vigumu sana. Yakaja akasema sasa Mange Kimambi utampata vipi kama rais wa nchi, mawaziri wanatukanwa kila siku na wanashindwa kumpata, yeye ndo aweze? Yakaja akasema kwamba mama hakumjibu Mange Kimambi au? Yakaja akasema leo ni kivumbi, kwa sababu kwamba hatimaye mtoto kimemkona, kwa sababu kwamba Mwijaku wamwangalie vizuri kwenye masuala, huenda kasha ya mwaga. Kwamba Mwijaku amwangalie vizuri kwenye suruali, huenda kasha ya mwaga. Yakaja akasema Zuchu ni mjinga kwa kweli. Sasa Mwijaku anakosa gani hapo? Tatizo waja hawataki kusikia ukweli, huwa wanachokifanya ni zinaa. Huyu akaja akasema kwamba mbona kila mtu anazini na cha ajabu ni nini sasa hapo? Kwa sababu kwamba hata mimi nashangaa, kwa sababu kwamba huyu Zuchu akwende kule, kwa sababu kwamba wewe enda ukule. Anasema mnapenda kuona watu wakiwa hawana furaha, kwa sababu kwamba kwenda mwenyewe pimbi wewe, yani unaona furaha huyo mashavu kumsakama mama wa watu kipumbavu pumbavu. Anasema kwamba yeye ni nani labda kumsakama mama yake, kwa nini asimsakame mama yake na uchawa wake?